Sana kuona mafanikio ya Chino. Chino amekuwa akipiga hatua kwa kasi kubwa sana. Ni faraja sana na ni furaha sana kama mdau ukiona kuna wasanii wanapiga hatua kwa kasi kubwa sana. Zamani nilikuwa nampenda sana Marioo, lakini mimi Marioo nimeanza kumchukia alivyoanza kuwa na Paula. Lazima niwe mkweli. Na niliwahi kusema haya mambo ya mahusiano huwa yana vismati. Ndio maana zamani watu walikuwa wanaenda kupimishana nyota. Kwa nini unafikiri? Waangalie nyota yako na huyu mwanamke unaenda kumuoa, hizi nyota zinaendana? Hazitakuja kupingana kuleta mvurugano. Kwa mimi nikaona binafsi nyota ya Marioo na huyu Paula zinapingana, haziendi sawa. Na kuanzia pale nikasema Marioo ataporomoka kimziki, hatofanya tena vizuri kama alivyokuwa anafanya vizuri kipekee cha Mama Amina. Nilisema. Kwa hiyo balaa la Marioo likaanzia hapo, akaanza kufanya vibaya, akaanza kitoa nyimbo hazifanyi vizuri kwa sababu kajiingiza kwenye story. Kwanza hizi story za mapenzi mapenzi sio mambo ya Marioo. Marioo alipaswa kuconcentrate na mziki wake na kufanya mziki wake ambao Watanzania hawakumpokea hivi ambavyo yeye anajiweka sasa. Watanzania walimpokea Marioo kufanya mziki mzuri, na Marioo alikuwa kipenzi cha Watanzania, lakini Marioo ameanza kuwavuruga Watanzania. Hizi stori zake yeye na Paula. Ukitoka kwenye swala la stori zake na Paula, mimi nishamuona Marioo ana roho mbaya. Marioo ana roho mbaya. Tena roho hii kama ya kukanga sumu. Yaani unaweza ukasema roho ya muuza sumu, yaani roho ile ya kutu, roho mbaya. I say, ukiona binadamu mwenzio anakasirika kwenye mafanikio yako, kaa naye mbali. Yaani huyo kaa naye mbali. Yeye cheza naye mbali kabisa. Sasa ukimwangalia Marioo, tangu Chino ameanza kufanikiwa katika maisha yake, Marioo ameanza kumweka nyuma Chino. Wakati Marioo alikuwa ameanza kumpromote vizuri Chino. Nadhani Marioo hakutegemea kama Chino atakuwa mkubwa. Sasa alivyoanza kuona Chino maskini ya Mungu amefanikiwa, maisha yanakuwa mazuri, anakaa kwenye nyumba nzuri, ananunua gari, anaishi maisha mazuri, Marioo akaanza kukunja. Wakati hapa alipofikia Chino Wanaman ndio mahala ambapo Marioo alitakiwa kumsapoti kwa asilimia kubwa sana, sio kule mwanzo. Hapa alipofika Chino Wanaman ndio mahala ambapo Chino anasimika mizizi yake, ndio mahala ambapo Chino anatengeneza fan base yake. Kwa hiyo sapoti kubwa Chino alikuwa anahitaji hapa, sio kule alipokuwepo, hapa kwenye kutengeneza msingi, sababu Chino yuko anatengeneza msingi. So kwa hapa Marioo alitakiwa kuwa naye pamoja, ampe support maskini ya Mungu. Lakini Marioo imefika mahala ambapo anatakiwa kumpa support Chino, anaanza kukunja, anaanza kuwa na roho mbaya. Alafu ukimwangalia yule Marioo hafanani hata na roho mbaya. Yaani hafanani. Mimi nilianza kutia mashaka Marioo alivyoanza kuwa na marafiki na watu fulani fulani hivi. Mimi pale ndo nikaanza kumpigia X, nikaona hapa tayari ameshajiingiza kwenye zile sumu zile. Sasa ukiangalia maskini ya Mungu Chino, na sio Marioo peke yake. Chino amekuwa akisupport wasanii wengi sana. Chino amekuwa akienda katika event za wasanii na watu wengi. Lakini je, wale watu ambao Chino alikuwa anawapa support hata kwenye music video zao, wao wameenda? Nashukuru sana, nimemuona Jux alienda, nimemuona huyu alikuwa videographer wa Diamond, nimemuona ameenda, nimeona kuna wakina Gigy Money wameenda, wamempa support, very good. We need people ambao wana hati ya namna hiyo. Sasa Gigi ambaye sisi tunamchukulia ni waruwaru, ana moyo wa kusapoti. Marioo moyo wa kusapoti huna. Ukiangalia lazima tuseme ukweli na tuzungumze ukweli. Maana kuna wakati watu wanataka kupindisha ukweli. Hii ndio ambao mimi natoaga mfano mpaka kwa kina Diamond. Ukizungumzia mafanikio ya Marioo, huwezi kuacha kuzungumza mafanikio ya Chino Wanaman. Kuna mtu atabisha.
Ukibisha mimi nakupa fact, kwa sababu always mimi ni mtu wa fact. Marioo alikuwa anaimba nyimbo za kubembeleza, nyimbo za taratibu. Akaanza kuimba mapiano. Kilichopelekea Marioo akaanza kupendwa kwenye mapiano ni mara baada ya kuwa anamuweka Chino Wanaman katika video zake ama akiwa katika show zake, namna ambavyo Chino Wanaman anavyo dansi ilikuwa ilitengeneza mvuto mkubwa sana, na watu wakawa wanapenda kufuatilia video za Marioo, na watu wakawa wanapenda kufuatilia show za Marioo. Kwa hiyo Marioo akaanza kupendwa kwa sababu ya Chino Man. Kwa hiyo kuna mashabiki Marioo alikuwa hana. Mimi niseme ukweli, Marioo alikuwa hana mashabiki wa kiume. Alikuwa na wanawake tu kwenye nyimbo zake zile za kubembeleza. Akaja kwenye mapiano akawakomba wanaume wakina baba kwa sababu ya Chino, namna alivyokuwa na dance katika video za Marioo, show zake. Kwa hiyo lazima kuna support ya Chino katika mziki wa Marioo. Haiwezi kuwa kwa asilimia kubwa, lakini hata ikiwa 0.1 ni support ile. Lakini leo Marioo anachomlipa mwenzie hakieleweki kabisa. Kwa hiyo mimi neno langu, mwandishi wa habari, nadhani nimekujibu vizuri, tena nimekujibu kwa mapana na marefu. Mimi namwombea dua sana Chino Wanaman. Mungu amsaidie afanikiwe na afike mbali. Mimi sina ukaribu naye. Wewe hajanialika na ndio maana hamjaniona. Na siwezi kumlaumu kwa sababu mimi sina ukaribu naye. Hatuko pamoja. Lakini kwa hapa hiki ninachokifanya hapa ni moja ya support. Nimekaa hapa ninamzungumzia, hajanipa hata shilingi 100, lakini namzungumzia na hii ni support ambayo mimi naifanya. Na huwa anafanya katika interview mbalimbali. Namsifia Chino. Kwa hii ni moja pia ambayo support mimi naweza nikatoa.